Katika siku za hivi majuzi, kaunti ya Murang'a imegonga vichwa vya habari, lakini kwa sababu zisizo nzuri. Wanachama wa bunge hilo wamekuwa wakikabiliana waking'ang'ania nyadhifa za uongozi. Na sasa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe ametaka kuwe na utulivu. Murathe ambaye alikuwa akikabidhi tarakilishi kwa shule ya msingi ya Gakurari katika kaunti ndogo ya Gatanga huko Murang'a. Murathe ambaye alikuwa akikabidhi tarakilishi kwa shule ya msingi ya Gakurari katika kaunti ndogo ya Gatanga huko Murang'a County, hafla iliyohudhuriwa na balozi wa China hapa nchini Liu Zhenfa, amewahimiza viongozi waliochaguliwa kuungana na kuweka kando tofauti zao kwa ajili ya ustawi wa kaunti hiyo.
Tunakuta vita particularly in the county government, the county assembly. Murang'a has to set a very positive image in the country.
Will be another historic event that pushes China-Africa relations and especially China-Kenya relations to a new high. And as China continues its endeavor to promote international cooperation to build a community with a shared future for mankind, especially through the Belt and the Road Initiative, the bilateral cooperation between China and Kenya enjoy huge potentials, and our bilateral relations will embrace on an even bright future.
Mapema wiki hii, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alizuru kaunti hiyo kuhimiza mapatano baina ya makundi yanayohasamiana. Wakati wa hafla ya leo, Murathe alitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali dhana ya kufanyika kwa mazungumzo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga.
We are not going to engage those people at all. Are we together? Kwa sababu when you engage them, it becomes a dialogue. But when you don't engage them, it is a monologue. Do you understand the difference? Na wasicheze na Uhuru safari hii. Tutawafunga. Na hiyo msidanganywe na mtu. Mtu ajaribu kukeuka katiba, he will face the full consequences of the law.
Mrengo wa NASA umeapa kumwapisha Raila Odinga kama rais wa wananchi. Murathe amemdiriki Odinga kula kiapo hicho, akisema serikali ya Jubilee itahakikisha ameshtakiwa kwa kosa la uhaini.
And we have somebody legally elected and sworn in by the Chief Justice and the instruments of power. I want to see who is going to swear in Raila Amolo Odinga on 30th of January. And if he commits treason, the punishment of treason is death by hanging. And I assure you, Mr. Odinga, tutakushika. Jaribu.
Na kuhusu suala la kubuni baraza jipya la mawaziri, Murathe amesema hakuna ombwe la uongozi serikalini.
People talk, oh, when will Uhuru form cabinet? Oh, when? Kwani is there any function of government which is not continuing? Si mambo ya serikali inaendelea. Halafu watu wanamkimbiza wanamkimbiza, kwani yako na deadline? Does he have deadlines to name a cabinet?
Murathe na balozi huyo wa China walisifia uhusiano mwema uliopo kati ya Kenya na Jamhuri ya Watu wa China, hasa katika nyanja za ustawi wa muundo msingi. John Jacob Kioria, Darubini ya Channel 1.